Karibu tena tuendelee kujuzana stori zote ambazo zimeweza kutufikia kwenye meza yetu siku ya leo. Na mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, ambaye ni kaka wa producer ambaye anafahamika kama Abbah, anafahamika kama Jaivah. Jaivah amesikitishwa sana na tukio ambalo amelifanya Chino, kwa sababu tumeona katikati hapa namna ambavyo Chino amekuwa kwenye marumbano kati yake yeye na Marioo, lakini kwa upande wa Marioo mpaka sasa hivi hajazungumza chochote, amekaa kimya, lakini Chino ndio anaonekana kama kuboost ugomvi au kutafuta kiki na vitu kama hivyo hapo. So katika interview ambayo ameifanya Jaivah, amezungumza mengi sana, ameelezea namna ambavyo pia yeye mwenyewe binafsi ameshangaa kuelekea kwenye hiyo show ambayo aliandaa kina Chino kukuta Chino Kid amemunfollow. So pia amesikitishwa sana tukio hilo, lakini pia ameenda mbali zaidi na kusema kwamba Marioo alikuwa alimcheki Jaivah na kumwambia kwamba kitu ambacho anakifanya Chino kwa upande wake kimemuumiza sana, yani kimemuumiza mno, na kutarajia kama itatokea ipo siku watakuja kuingia kwenye ugomvi na dharau na vitu kama hivyo hapo. Na Marioo anasema kwamba anachokifanya Chino ni kama kumkosea tu, kwa sababu ni vitu ambavyo kama ingetokea labda kutokuelewana, ni vitu ambavyo angeweza kukaa na kuvimaliza kiume, lakini why sasa hivi yeye anakwenda kwenye vyombo vya media kwenda kuzungumza na vitu kama hivyo hapo. Jaivah yeye anasema kwamba ilifika time Marioo anasema, Jaivah anasema kwamba ilifika time Chino akawa kama ameota mabawa hivi, yani inaweza ikatokea show akahitajika Marioo anamcheki Chino pamoja na wenzake waende kufanya show, alafu Chino design kama anakuwa na vimba sometime kwenye show anachelewa. Lakini last time kuna tukio ambalo Chino alilifanya kiupande mwingine lilimkwaza sana Marioo. Alikuwa anamhitaji dansa mmoja kwa ajili ya kwenda kufanya naye kazi fulani. So yule dansa akamcheki Chino. Chino alipopata taarifa hiyo akamind, yani akamind Marioo na nini, akamzuia yule dansa asiende kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Marioo anashangaa, yani why mimi nyinyi ni watu ambao nawamiliki, ni madansa zangu, ni watu ambao nafanya kazi na nyinyi, lakini why inapotokea labda tufanye kazi mpaka niwabembeleze na nini na vitu kama hivyo hapo. So Jaivah amezungumza mambo mengi sana kwenye interview yake na kusema kwamba Marioo alichosema kuanzia sasa hivi hataki tena kufanya kazi na Chino kwa sababu kwa yale ambayo amemfanyia si sahihi. Kama kuna kitu chochote ambacho labda alimkosea, ilibidi tu amuite, akae naye, azungumze naye, amombe msamaha, lakini kwa vitu ambavyo anavifanya yeye sasa hivi kwenda kufanya media tour, kwenye kufanya interview mbalimbali, ni kama anatumika tu na ni vitu ambavyo vinakwenda vinapotea, alafu still mwisho wa siku Marioo atabaki pale pale na Chino atabaki kuwa kama Chino. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Jaivah anasema Marioo ameumizwa mno, ameumizwa sana na kile ambacho amekifanya Chino. Ni vitu ambavyo wangekaa kama management wangezungumza na mambo yangeisha.